Kazi iliyofanyika hata Mheshimiwa Selemani Bungara amekiri. Kwa hiyo tunakushukuru. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi
Kweli kabisa Mheshimiwa Spika.
George Simbachawene.
Tena nawapongeza mpaka ile hela kuwekea ule umepungua na kupongeza kwa hapo na alhamdulillah kwa hapo alhamdulillah.
Asante sana. Unaona Mheshimiwa Kalemani, tunashukuru sana. Mheshimiwa George Simbachawene, tafadhali dakika tano chache.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kukushukuru kwa kusimamia vizuri mjadala huu, lakini pia kwa shughuli zote ambazo unafanya kwa bunge hili na kwa nchi hii. Tutakukumbuka sana na historia yako itabakia. Ni katika kipindi chako mambo makubwa na mengi yanafanyika katika nchi hii ambayo nchi hii inaweka msingi mzuri wa kwenda mbele zaidi. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana kamati ya mambo ya ndani ya nchi, ulinzi, mambo ya nje, ulinzi na usalama chini ya makamu mwenyekiti Mheshimiwa Salum Rehani, mbunge wa Uzini, kwa kazi kubwa na maoni mengi mazuri ambayo wameyatoa, na sisi kama serikali kusema kweli baadhi yake tunakubaliana nayo na tutayachukua. Mheshimiwa Spika, wachangiaji waliochangia na kugusa Wizara ya Mambo ya Ndani si wengi sana, lakini kwa hao wachache wamezungumza mambo ambayo yanagusa maeneo makubwa, na kwa sababu ya muda nitajaribu kuongea kwa kifupi sana. Ni kweli kwamba wakimbizi tulionao hapa nchini ni wengi, wanafikia kiasi cha hadi jana tuna wakimbizi hapa nchini 293,931, na katika idadi hii wakimbizi wengi zaidi wanatoka Burundi ambao wako 217,501. Mheshimiwa Spika, jitihada kubwa zinafanyika kuhakikisha kwamba wakimbizi hawa wanarudishwa makwao, na mwezi Novemba mwaka 2019, mwaka jana, ilifanyika makubaliano kati ya UNHCR, serikali ya Tanzania na Burundi juu ya utaratibu mpya, kwa sababu pamoja na watu na wale waliokubali wenyewe kwa hiari yao kurudi kwao, lakini logistic, namna ya kuwarudisha nyumbani imekuwa kidogo zina mchakato mgumu. Kwa hiyo tumekubaliana kuweka malengo kwamba kila wiki tutarudisha wakimbizi 2,000. Ni imani yangu kwamba kama hili likitokea na tutalisimamia, basi idadi kubwa ya wakimbizi watakuwa wameondoka nchini. Lakini pia jambo la pili ambalo lilizungumzwa hapa ni juu ya vitambulisho vya taifa, jukumu ambalo linafanyika na NIDA. Kazi kubwa Mheshimiwa Spika imefanyika sana tu, kwa sababu mchakato wa kutoa vitambulisho vyenyewe kuwakabidhi wananchi ni wa mwisho kabisa, lakini kuandaa mpaka kufikia kutoa kitambulisho ndio kazi ngumu zaidi. Kazi hii imefanyika. Lengo letu ilikuwa ni kutoa vitambulisho milioni 24 na laki mbili, lakini usajili tumesajili milioni 20,131,014. Alama za kibiolojia tumeweza kuchukua 18,157,624, lakini kuingiza kwenye mfumo tumeingiza milioni 16,240,341. Kwa hiyo utajikuta kwamba karibu tumefanya haya yote kwa kiasi kubwa vizuri, kasoro ile hatua ile ya mwisho. Na kwa upande wa vijijini tumeweza kuhakiki wananchi 15,488,766, lakini pia tumetoa namba za utambulisho 13,872,281, lakini vitambulisho tulivyovitoa ni vichache, na sababu kubwa ni mtambo wa kuzalishia vitambulisho hivi. Hivi sasa jitihada kubwa inafanya kukamilisha mtambo ambao tayari umenunuliwa, una kasoro kidogo ambazo ni chache, unarekebishwa na tunaufunga pale Kibaha ili tuweze kutoa vitambulisho vingi, na uwezo wa mtambo huo ni kutoa vitambulisho 9,000 kwa siku moja.
Naamini kwamba tutaweza kufikia malengo. Eneo la tatu zimezungumziwa hiyo jitihada ya kupunguza mahabusi. Jitihada kubwa zimefanyika, lakini hata hivyo, pamoja na kufanyika jitihada hizo za kupanua magereza hasa, lakini pia kurekebisha miundombinu ya magereza, lazima pia jitihada nyingine hizi tuweze kuziendeleza. Tumeamua kuunda kamati ya kusukuma kesi, lakini pia DPP anazunguka katika magereza na kuhoji wa mahabusu waliokaa muda mrefu ili kesi zao ziweze kusikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo jitihada hizo zote tunaamini zinaweza zikasaidia. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hiyo ya uhuru wa kuabudu ambao upo kwa mujibu wa katiba. Na hoja hapa iliyotolewa na Mheshimiwa Bunge ni kwamba pamoja na uhuru huu, lakini lazima tuangalie namna ya kuudhibiti au kuwekea utaratibu uhuru huu. Nikubaliane kabisa kwa 100% kwamba kanuni zetu hazionyeshi namna nzuri zaidi ya kuweza kuweka mfumo mzuri wa udhibiti wa uhuru huu wa kuabudu. Serikali haiingilii kamwe na wala haitaingilia kamwe uhuru wa kuabudu, lakini kuweka utaratibu unaohakikisha amani na usalama ya wanaoabudu ni jambo la msingi. Tumejaribu kujifunza kutoka kwenye nchi nyingine. Wenzetu kwa mfano Nigeria wenyewe hawana masharti yoyote, lakini tunaona yanayotokea huko. Lakini wenzetu wa Rwanda wameweka utaratibu na wameweka hata elimu ya mtu anayeweza kutoa au kuanzisha ministry au huduma ya namna hiyo, lazima awe na aina fulani ya elimu. Wenzetu Kenya walijaribu wakaenda nalo, lakini hawakulimaliza, na Uganda vile vile na wenyewe wanaendelea nalo. Na sisi nadhani iko haja ya kuchukua maoni haya na kubadilisha, hata kama si sheria basi kanuni zilizopo kwa haraka, ili tuweze kuwa na mfumo mzuri wa namna ya kuabudu. Sitaki niseme zaidi hapo kwa sababu Mheshimiwa Spika, ni leo hii mchana nimekutana na wahusika wa dhehebu lile la Calvary Assemblies of God ambao Boniface Mwamposa anafanya kazi katika lile dhehebu, na kwamba ile huduma anayoitoa si huduma iliyosajiliwa, na sisi hatuna usajili wa huduma ile, lakini ile ni slogan tu, lakini yeye amesajiliwa na wenye lile dhehebu wamekuja wamekiri kwamba ni mtumishi wao na ni mfanyakazi wao na ni kiongozi ambaye anahudumu Dar es Salaam na Kilimanjaro na amekuwa akifanya hivyo mara zote. Kwa hiyo tunaendelea na hatua nyingine za jambo lile kama kioo na mwalimu wa mengine yasitokee huko mbele ya safari. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba kuunga mkono hoja ya kamati.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, utumalizie upande huo. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika hoja hii iliyokuwa mbele yetu. Naomba nishukuru kamati ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa maoni waliotoa juu ya wizara yangu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, kamati ilitoa maoni kwamba kukosekana kwa sera ya ulinzi wa taifa kuna athiri ufanisi. Napenda niwaeleze tu kwamba sasa hivi tuko pazuri sana. Sera hii ilichelewa kwa muda kwa sababu tulikosa maoni ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kipindi kirefu, lakini nafurahi kulijulisha bunge lako kwamba maoni yameshapatikana kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kwamba kwa sasa wadau wanashirikishwa kwa maana ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama kupitia maoni hayo na rasimu ya sera yenyewe ili hatimaye ikamilishe mchakato ambao ni kupita katika Baraza la Makatibu Wakuu na hatimaye Baraza la Mawaziri. Mimi nina imani kwamba swala hili litakamilika ili tuweze kupata sera na kazi zetu ziendelee vizuri. Pili, kukosekana kwa beacons za mipakani kuna athiri ulinzi. Ni kweli kwamba katika mipaka yetu kuna wananchi wamekuwa wakitoa beacons zile na kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya mipaka. Hili swala limeshughulikiwa kwa maana kwamba wizara zote zinazohusika na swala hili, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje, tulishakaa tukaamua kwamba sasa wakati mwafaka umefika wa kurudisha beacons katika maeneo hayo. Vikao vilifanyika na wenzetu wa Kenya, Uganda na nchi nyingine, Na zoezi limeanza. Kwa upande wa Kenya tumesharudisha baadhi ya beacon, na Uganda vile vile tunaendelea katika mpaka wa Tanzania na Uganda kurudisha beacons hizo. Kwa hiyo swala hili linashughulikiwa na kwa kiwango kikubwa kazi imeanza kufanyika. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna swala la madeni ya Suma JKT katika upande wa matrekta. Ni kweli kwamba matrekta fedha nyingi bado hazijalipwa, takriban bilioni 34, lakini juhudi zimefanyika kubwa na hivi karibuni tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 3 katika hatua hizo mpya. Tumeingia mikataba mipya na wale wote waliokuwa wamekopa ili sasa tuweze kuwafuatilia kwa karibu. Lakini vile vile tumeweka kampuni ya udalali ya Suma JKT ambayo itakuwa inawapitia wote wanaodaiwa kwa madhumuni ya kuwadai na kuweza kurudisha fedha hizo. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba baada ya muda si mrefu tutaweza kuwa tunazirudisha fedha hizi ili ziweze kutumika kwa makusudio yaliyotakiwa. Kulikuwa kuna hoja ya kutotolewa kwa fedha kwa shirika la Nyumbu, kuna athiri shughuli za utafiti wa shirika hilo. Ni kweli kwamba kwa muda mrefu fedha zinazotolewa kwa Nyumbu zimekuwa chache, zimekuwa haba. Mwaka huu wa fedha tuna bilioni 2.5 katika bajeti yao ambayo haikidhi kwa kweli, lakini Nyumbu wamekuja na utaratibu mpya wa mpango wa maendeleo wa miaka 10 wa shirika ambao wameutengeneza vizuri na wameweka bajeti ambayo kwa kweli itapita serikalini, na tukiweza kupata fedha hizo shirika litarudi katika utaratibu wake wa awali wa kufanya tafiti za mazao ya kijeshi ili hatimaye tuweze kulirudisha katika ile dhamira ya kuwepo kwa shirika hili la Nyumbu. Mheshimiwa Spika, ukiacha kamati ambayo maelezo hoja zake zilikuwa ni hizo ambazo nimeshazitolea ufafanuzi, Mheshimiwa Maige alizungumzia kurudisha beacons ambayo na yenyewe nimeshaizungumza, na Mheshimiwa Masele alisema serikali iendelee kuipatia bajeti mashirika ya Nyumbu na Mzinga ili yaendelee kuzalisha mazao ya kijeshi na kudhibiti ulinzi katika nchi yetu. Kama nilivyoeleza, mashirika yote mawili la Nyumbu na lile la Mzinga wameshatengeneza mipango ya maendeleo ya miaka 5 kwa Nyumbu na miaka 10 kwa Mzinga. Na kwa maana hiyo ni matarajio yetu kwamba katika mipango ile ya muda mrefu wameweka bajeti zao pia. Ni matarajio yetu kwamba bajeti hizo zitapatikana mwaka hadi mwaka katika kipindi hicho ili waweze kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa. Pia kulikuwa kuna pongezi kwa Suma JKT kwa kazi nzuri ya ujenzi wanaoifanya maeneo mbalimbali, Mererani, ofisi za serikali hapa Dodoma, na kutoa mafunzo kwa vijana wetu. Tunapokea pongezi hizi na tunaahidi bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Suma JKT wataendelea na kazi zao za msingi za kulea vijana na vile vile kuzalisha mali. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tunakushukuru sana. Sasa wenye viti wangu naomba msogee mwe karibu karibu hapa. Tuanze na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Tutahitimisha hoja zetu kwa dakika 10 10. Mwenyekiti, naomba mwe karibu hapa ili tuokoe muda. Tuko mwisho kabisa. Nishati na Madini na wa mambo ya nje, ulinzi na usalama pia karibu hapa. Tujitahidi kutumia dakika 10. Mambo mengi ambayo waheshimiwa mawaziri wametusaidia pia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati naomba niwashukuru sana waheshimiwa wabunge ambao wamechangia katika hoja yetu. Katika mjadala huu Waheshimiwa wabunge waliochangia taarifa yetu ni wabunge 14. Sehemu nyingi ya michango hii ilikuwa ni ushauri. Kwa hiyo tunaichukua michango ile kama ushauri. Lakini yako mambo machache ambayo nilidhani ni vizuri tuyatolee ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, kaka yangu Mwijage amesema hapa kwamba mimi nimepitia kwenye mikono yake. Ni kweli. Kipindi kile naanza kufinyangwa katika utumishi wa umma, nilianzia pale TPDC, na miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa ya kutuonyesha sekta ya nishati iko vipi ni kaka yangu Mwijage, na siku zote namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwijage ameibua mambo makubwa katika taarifa yetu. Kwanza ameonyesha hofu kwamba yapo mambo ya msingi hatukuyatendea haki katika taarifa yetu. Na jambo kubwa alilozungumzia ni uwekezaji unaofanywa TPDC katika swala zima la kutafiti mafuta na gesi. Ukipitia taarifa yetu, ni kweli hatukuisema kwa undani jambo hili, na tulifanya hivi makusudi kwa sababu mbili. Jambo hili tumekuwa tukilisema mara kwa mara kwenye taarifa zetu zilizopita. Ni jambo ambalo serikali inalifanyia kazi. Nataka nimtoe hofu. Katika bajeti tuliyopitisha hapa, tulitenga fedha kwa ajili ya kazi ya utafiti. Ipo kazi inaendelea kufanywa na TPDC. Lakini kama kamati tuliamua kufanya uamuzi wa makusudi wa kutoliibua sana jambo hili ndani ya nyumba yako hii, kwa sababu tuna mfano halisi wa nchi inapojenga matumaini makubwa kwa wananchi, msipo ya manage matumaini hayo, mnaweza kuzalisha tatizo ndani ya nchi. Kwa hiyo kimsingi tuliamua kumanage expectation kwa taifa letu. Na kama kuna jambo ambalo huwa linajenga matumaini makubwa kwa wananchi ni wanaposikia swala la mafuta. Ukiwaambia tu kuna utafiti, kesho yake asubuhi wanakuambia nchi yetu ina mafuta. Kwa hiyo tulidhani tuwe makini katika kufanya jambo hili. Lakini itoshe kusema katika bajeti ya mwaka huu tulitenga shilingi bilioni 33.2 kwa ajili ya kitalu cha Mnazi Bay kule kaskazini. TPDC ipo kazi inafanyika kule, zipo kazi zimekushafanyika, anatafutwa mshauri mwelekezi ili aweze kushauri jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi ya kuchoronga visima kwa ajili ya utafiti wa mafuta. Lakini vile vile kwenye kitalu cha Eyasi Wembere na kwenyewe tulitenga bilioni 6.3, ipo kazi inafanyika na kazi inakwenda vizuri. Lakini lipo eneo la kitalu namba 4 kwenye maji ya bahari ya kina kirefu tulitenga bilioni 22.62, ipo kazi inaendelea. Na nataka niliambie bunge hili, Mheshimiwa Spika, kwamba utafiti uliofanywa na TPDC ulitumia the best technology in the world katika kufanya utafiti wa kupata mambo haya. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ipo kazi kubwa inafanyika. Lipo jambo lingine kaka yangu Mwijage amelisema, ambalo hili msingi wake ni kazi ambayo kamati imekuwa ikilifanya kwa muda mrefu. Hoja ya kuwa na hifadhi ya pamoja, strategic reserve ya mafuta katika nchi hii, ni hoja ambayo kamati yangu imekuwa ikiishughulikia kwa muda mrefu. Hivi tunavyozungumza, TPDC ina mkakati wa kutumia matenki yaliyoko Kigamboni kufanya ukarabati ili matenki yale yaweze kuhifadhi mafuta.
Lakini kama haitoshi, TPDC imeshapata maeneo kule Tanga kwa ajili ya kujenga matenki ya kuhifadhi mafuta. Lakini yalimekuwepo mazungumzo vile vile kwamba tunaweza kutumia refinery yetu iliyoko kule Kigamboni ili kuwa na mfumo huu wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja. Imekuwa na changamoto zake, wadau wamekuwa wakipishana, na jambo hili alikabidhiwa TRA ili kuweza kuja na majibu ya jinsi gani tunatoka hapo. Kuna kazi inaendelea, kwa sababu haijafika sehemu nzuri, tulidhani tusiliibue ndani ya bunge lako tukufu. Lakini sambamba na hiyo, wenzetu wa mamlaka ya bandari nao huenda wakaingia kwenye kujenga matenki haya ili yaweze kutumika katika uhifadhi wa mafuta. Ninachoweza kukubaliana naye ni kwamba ni kweli jambo hili ni la msingi sana, pengine tumechelewa kulifanyia kazi. Ni vizuri serikali ikaongeza kasi katika kushughulikia jambo hili. Amezungumzia swala la upotevu wa mafuta, amezungumzia swala la flowmeter na margin. Ni mambo ambayo haya yanajenga ule msingi wa dhamira yetu ya kuwa na hifadhi ya pamoja ya mafuta. Kwa hiyo nimuondoe hofu, mambo haya kamati inayashughulikia. Mheshimiwa Maige, kuna jambo ameliibua la utozaji wa royalty katika mawe, lakini vile vile katika dhahabu. Hili tunalichukua, ni kuahidi kamati italipasua, tuone tunatokaje katika mkwamo huu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja. Asante sana.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Luka Kitandula. Sasa baada ya hitimisho hilo jema, naomba niwahoji waheshimiwa wabunge kwamba bunge sasa mpokee na kukubali taarifa hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu shughuli za kamati hiyo za mwaka 2019 pamoja na mapendekezo yake. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki, wote wameafiki. Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rehani, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa kuweza kunipatia muda tena wa kuja kuhitimisha hoja yetu tulioanza nayo asubuhi, lakini kwa makofi mengi yaliyopigwa hayo yanaashiria kwamba sasa hivi niko kidiplomatic zaidi. Mheshimiwa Spika, wabunge mbalimbali wamepata fursa ya kuchangia kwenye wizara zetu hizi tatu, na mimi niseme wazi kwa dhati kabisa, nimechukua maoni yote na mawazo yaliyokuwa wametushauri, yako ambayo yametolewa ufafanuzi na baadhi ya mawaziri na yako ambayo sisi kama kamati tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini na mimi nilitaka niweke sawa tu baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza na kuahidi kwamba haya tuende kuyafanyia kazi. Moja lilikuja suala zima la sera na sheria ya ulinzi binafsi. Hili lazima tukubali ukweli, katika eneo hili watu wengi wameajiriwa na hatuwezi tukaacha kundi la watu zaidi ya 250,000 wasiwe na sera, lakini wasiwe na sheria inayoweza kuwaongoza. Makampuni mengi kama tulivyokwisha kusema ni ya kurithiwa tu, wazee wao walianzisha, wao wakarithi watoto, na hakuna sheria inayoweza kuwasimamia. Kwa hiyo hilo bado tutarudi Kuweza kuhakikisha kwamba wizara inaitekeleza na kuliwasilisha hapa bungeni ili kuweza kupata sheria itakayoweza kuwalinda na kuweza kuwa na mashirika au makampuni ambayo yanajiendesha kwa sheria iliyo thabiti. Lakini jingine ambalo limezungumzwa, swala la NIDA, bado kwetu kama kamati tumeliona kama ni donda ndugu. Watanzania wengi hawajapata fursa ya kupata vitambulisho vya taifa na bado wengine wako waliokuwa hawajapata kuandikishwa. Sisi kama kamati tumeshalizungumza, lakini tunasema wazi kwamba bado tunaenda kulikalia na kuhakikisha kwamba mitambo iliyokuwa imewekwa kuweza kutoa vile vitambulisho, kwa sababu tulikuwa na ahadi ya vitambulisho milioni 20 Disemba mwaka jana, ahadi ambayo kwa mitambo iliyokuweko haikuweza kufikiwa. Kwa hiyo tunaenda kusimama na mitambo mipya kuhakikisha kwamba ahadi hiyo Watanzania wanapata vitambulisho vyao mapema na kila mmoja atakuwa anatambulika kihalali. Lakini jingine lilidokezwa dogo la Mheshimiwa Masele, swala la uwekezaji kwenye sekta ya ulinzi, nalo hili tumelichukua na bado tuendelea kuishauri serikali iweze kuwekeza kwenye swala zima la ulinzi wa nchi. Lakini Mheshimiwa Bobali aliligusia swala zima la mipaka. Ni kweli kabisa Tanzania ina mipaka mirefu na hasa upande huu wa kusini mipaka yake ni mirefu sana. Mimi nilipata fursa ya kuwa mwangalizi katika uchaguzi ule wa Msumbiji na maeneo yale ya Tunduru, ukiangalia mipaka zaidi ya kilomita 70 ya inapanya road zaidi ya 300 na kwa hiyo hili nalo ni swala ambalo linatakiwa sekta eneo hili tujipange zaidi kuhakikisha kwamba hawapitishi wahalifu katika maeneo yale. Lakini kubwa zaidi linalojitokeza hapa, Mheshimiwa Spika, wenzetu hasa wale upande wa kusini wa Msumbiji wamekuwa wakijiegesha au nasema kwamba wanatoa fursa ya kuolewa kwa wingi Tanzania ili kuweza kupata uraia wa Tanzania, na hivyo kutumia fursa hiyo ya ile mipaka kuweza kujipenyeza na kuishi huku isivyo halali, lakini baadaye wanakuwa halali kwa sababu wengi wao wanaomba kuwa raia wa nchi hii. Swala la magereza tumelichukua. Jingine lilizungumzwa hapa, swala la diplomasia. Mimi niseme wazi kwamba tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri kwa sababu waziri wa mambo ya nje ya nchi Mheshimiwa Profesa Kabudi, kwa kweli tuseme wazi kwamba tumepata hazina nzuri, ni nguzo ya nchi yetu, ana uwezo mzuri wa kuisemea Tanzania ndani na nje ya nchi. Katika eneo hili haogopi kitu na amekuwa akisimama kizalendo kuhakikisha kwamba thamani na hadhi ya Tanzania inaweza kutambulika na kuweza kupewa hadhi inayostahili ndani ya sura ya dunia. Nimpongeze sana na nishukuru kwa uzalendo na nguvu ambayo anaitumia kuhakikisha kwamba nchi hii haiwezi kuonewa wala haiwezi kudhulumiwa kwa njia nyingine yoyote ile. Na sisi kama kamati tuseme wazi kwamba tutashirikiana naye kwa karibu zaidi kuona kwamba tunaweza kufanikiwa kila ambalo tumekuwa tukilipanga. Lakini hata lile ambalo tunasema kwamba halikuguswa la maradhi yale ambayo yako kule China ya corona, tuseme wazi kwamba sisi kupitia wizara hii tumezungumza kwenye kamati na mabalozi wetu wanafanya uratibu wa watu wetu ambao wako katika nchi mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba Watanzania hawawezi kuathirika na lolote litakalotokea. Nchi yetu itatoa taarifa kupitia viongozi hawa wa mabalozi, lakini kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuijulisha hali ilivyo kwa maradhi haya, lakini na maradhi mengine. Lakini vile vile niweze kumdokeza dadangu Salome kwamba nchi haijajitoa kwenye swala zima la ICC. Bado maelezo yaliokuweko ya kwamba nchi imejitoa sio kweli, na tunajua msimamo wa Tanzania ulivyo katika eneo hilo. Lakini jingine ambalo tumeweza kulishughulikia kama kamati ni swala zima la kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi kwa mabalozi wetu inafanya kazi, na ndio maana kipindi hichi cha karibuni wameletwa mabalozi hapa nchini kuja kuona vivutio na fursa zilizopo ndani ya nchi na kujua kwamba wakenda kule wanakokwenda waweze kuitangaza Tanzania kwenye diplomasia ya uchumi. Wameona miradi mikubwa ya umeme, wameona miradi mikubwa ya reli ya mwendo kasi, lakini wameona miradi mikubwa ya bandari, lakini wameona miradi mikubwa na utayari wa Tanzania Tulivyoweza kujipanga kwenye swala zima la utalii. Moja ya taski ambayo wamepewa ni kuhakikisha kila balozi analeta watalii ndani ya nchi hii na kuongeza pato la taifa, lakini kuongeza watalii ambao wanaitembelea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hayo machache ambayo tumeweza kuyaangalia na kuyatolea ufafanuzi, niseme wazi kwamba yale ambayo yalikuwa hayakuguswa au wale wabunge ambao hawakuguswa, lakini mawazo yao yote tumeyachukua sisi kama kamati, tutayafanyia kazi na tutaleta majibu yake kwa maandishi kwa wahusika ambao wanahitaji hayo majibu. Zaidi ya hapo, mimi ni kushukuru Mheshimiwa Spika na niombe tena kutoa hoja ili niweze kukamilisha hoja yangu hii ya ripoti hii ya nusu mwaka wa 2019-2020 kwa awamu hii ya pili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Asante sana. Na sasa ni wajibu wangu kwamba niweze kuwahoji waheshimiwa wabunge kwamba sasa mpokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2019 pamoja na mapendekezo yake yote. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki kabisa. Kwa niaba yenu basi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wajumbe wa kamati zote mbili kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mwaka mzima. Kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ni kamati muhimu, ni kamati nyeti. Mambo yenu mengi sana mnayamaliza huko huko, na kwa kweli karibu kipindi chote hicho mliongozwa na Mheshimiwa Zungu. Tunakushukuru sana kwa utumishi wako katika kamati hiyo. Naamini umewaacha wakiongozwa na makamu wako wataendeleza gurudumu, na mambo yenu mengi hamwezi kuyaleta hapa, sisi tunafahamu, kwa sababu katika kamati hii yako mambo mengi mazito na nyeti ambayo huwa hayaongelewi hadharani, lakini tunajua mnashauri mambo mengi, mambo muhimu ya nchi, na kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Lakini pia kamati yetu ya nishati na madini chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Kitandula na makamu wake Mheshimiwa Mariam Ditopile wamefanya kazi kubwa sana katika mwaka wa 2019. Wamesaidiana sana na mawaziri hawa wa nishati na madini, na ndio maana mnaona kuna utulivu mkubwa katika wizara hizo mbili. Kumbukumbu zangu za miaka ya nyuma huko, wale wabunge ambao walikuwepo kwenye ukumbi ule wa Mseko wakati bunge likiwa kule kabla ile halijajengwa, watakumbuka wakati wizara hizi zikiwasilisha bajeti yake ilikuwa ni vita, ilikuwa ni vita kubwa sana. Aliyekuwa anakaa hapa mezani alikuwa na kazi kubwa mno ya kufanya. Mimi nilikuwa ni mmoja wa wenye viti wa bunge, lakini nilikuwa nakimbia kwa sababu siku ya wakati huo ni wizara moja ya nishati na madini, ilikuwa ni mapambano kweli kweli. Lakini leo hii kwa kweli chini ya awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mambo mengi sana yamepigwa pasi vizuri, mambo yanakwenda. Maana kama kuna wizara zilikuwa zimeoza huko nyuma, ilikuwa nishati na madini. Kila mbunge alikuwa haridhiki na hali halisi ilivyokuwepo. Kila mbunge akilia na umeme, yani ilikuwa ni taabu kubwa sana. Kwenye madini ndio usipime. Tulikuwa tukilalamika sana kwa kupunjwa, kwa kuliwa, kwa kudhulumiwa na hali halisi iliyokuwepo. Vijiasilimia vya mgao vilikuwa vidogo, kwanza havionekani, havieleweki. Ukija kwenye almasi huko, yani kwanza hata kinachopatikana hakifahamiki. Hivyo vihela hata vinakowekwa usi London huko havieleweki.
Hata mfuko wenyewe jinsi gani basi hiyo hivyo vihela vya almasi vinarudi, haieleweki. Yaani ilikuwa ni maswali mengi sana. Lakini leo hii ni uwazi na ukweli na kazi inachapwa. Tunawapongezeni sana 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 kabisa, sana kabisa. Sasa kurekebisha mahali bwana sio jambo, sio tukio, ni mchakato. Kwa hiyo tusaidiane na wenzetu mawaziri hawa, tena ni vijana, tusaidiane nao katika mchakato huu, tuweze kuvuka pamoja. Tunaamini katika miezi hii iliyobakia mpaka bunge hili litakapofungwa, tutaendelea kuwasaidia wizara hizi mbili ziweze kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Na sisi tunawaahidi ushirikiano. Mambo ya ndani, Mheshimiwa Simbachawene na timu yako tunakutakia kila la heri. Ulinzi na usalama, baridi kwa maafande huko, wala hakuna maneno huko, kumetulia tuli. Tunaendelea kuwatakia kila la heri askari wetu, wazidi kubarikiwa. Wenzetu katika maombi yao wa mataifa makubwa wanapoziombea nchi zao huwa hawasahau kuwaombea na majeshi yao pale pale. Kwa hiyo na sisi tunawaombea wanajeshi wetu, askari wetu wa ngazi zote, kuanzia jeshi la akiba na majeshi mengine yote mpaka jeshi la ulinzi na usalama, wazidi kuwa imara, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kulala usingizi tukakoroma kama tunavyofanya Tanzania. Tunawaaminia, tunajua bado wana mahitaji ya mambo mengi askari wetu, na bajeti yetu ndio hiyo, Wizara ya Fedha wanajitahidi, lakini kadri hali yetu inavyozidi kuwa bora zaidi, tunaamini kabisa na askari wetu watazidi kuwa na hali nzuri zaidi. Na bunge hili linawapenda sana maafande wote Tanzania. Basi waheshimiwa wabunge, tumemaliza shughuli zote zilizopangwa kwa ajili ya siku ya leo, tena kwa wakati. Kesho kutwa kama tulivyopanga mwanzoni wakati wa briefing tulioambiana, jioni tutakuwa tunafunga kazi hapa mezani. Uzuri wa bunge ni chombo chenye kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Nafikiri ni taasisi chache zina match na utendaji kazi wa bunge. Maana tunapanga kwamba tumeanza tarehe fulani saa 3 asubuhi na tunamaliza Ijumaa tarehe 7 kwenye saa 10 jioni, 11 pale pale, na shughuli zetu zote tulizopanga zinakuwa zimetekelezeka kwa siku ile. Kama ambavyo tulipanga leo tutaanza saa 3 na kumaliza saa 1 na dakika 45, na kweli kwa uendeshaji wa kisayansi tunamaliza 2 kasorobo kama ilivyopangwa. Kwa maneno hayo sasa nimwalike Sergeant Hamza aweze kuja, na kwa jinsi hiyo basi naahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.